Haya mambo bila kumwambia mke wangu itakuwa sijamfanyia haki. Nishaoa mabibi wawili na tuko chini ya miaka mingapi mimi na mke wangu? Si chini ya miaka 10. Alafu hana habari kama mimi niko na wanawake tena wengine nishaoa tena wawili. Aya, sitamwacha, lazima nitamwambia kwa sababu mimi si mwanamume. Mwanamume ameumbwa nini? Mwanamume si ameumbwa nazari. Mke wangu. Mke wangu.
Naam.
Njoo kidogo bwana. Maana niko na habari nzuri hapa.
Ah, mume wangu. Habari hizo za kutokea wapi? Za saa ngapi?
Sasa hivi wala si ndefu sana.
Basi vua kofia ukitaka kunipa habari nzuri.
Sawa sawa. Sasa haya mambo yenyewe si mazito sana. Nataka nikuongezee bibi mwingine, mkae mabibi wawili au watatu. Nasemaje mke wangu?
Haraka tu hivyo mume wangu. Mimi basi sina pingamizi. Ninachokijua ni kwamba unaruhusiwa. Manake pia ni sunna katika dini yetu.
Sawa dakta. Sasa hapo hakuna shida. Mimi ninachoomba tu, kwa sababu nitaka tu nijue kama wewe roho yako utafungua, kwa sababu mambo kama hayo huwezi kuyafanya tu kimya kimya hivi, na sisi ni Waislamu. Nataka tutimize sunna ya Mtume bwana. Nataka nikuongezee tupate wawili na mke wa bibi watatu, inshallah Mwenyezi Mungu panapo majaliwa tutakuja kukuonyeshea.
Sasa mume wangu, huo mpango wa kuoa ndio umeanza leo ama ndio ulikuwa ushajipangia ukaona uje unijulishe? Na ni lini? Ni wapi huko naweza kukushindikiza ama utaenda mwenyewe?
Sawa. Lakini kwanza najisikia hapa niko na haja ndogo. Ngoja kwanza niende msalani. Mke wangu nikisharudi nakuja kupatia hizi habari.
Sawa mume wangu.
Haya, sawa dakta. Nimwambie au nisimwambie huyu bibi? Bwana acha ikae, mimi nataka kumwambia bwana. Oh. Sasa mke wangu, mimi nafikiri ili neno mimi inabidi tu nikwambie tu live. Mimi bwana nishaoa. Niko na wanawake hawa wawili. Kuna bi mdogo, wewe ndio bi wa kwanza, bi mkubwa. Alafu kuna tena mabibi hawa wawili. Iko nyumba ndogo tena hapo na nyumba kubwa kidogo hapo hapo. Baki kuna mkubwa wako, alafu kuna mdogo kabisa. Wako hapo. Nataka nipange siku. Inshallah nije nikuletee. Unasemaje mke wangu?
Hivi mume wangu, ilikuwa ni kunipima ama wasema kweli kuwa ulishaoa? Tena hata si mke mmoja, ushawaoa wawili. Hata kama ndo suna baba, ila moyo wangu pia umeshtuka kidogo, wataka niua.
Bibi, siwezi kukuua kwa sababu nimekaa nimejifikiria, nikaona kwa hiki kitendo ninachokifanya hii inakuwa si mzuri, kwa sababu wewe ndio bi mkubwa, ndio maana nataka ushauri kwako. Mimi naomba tu ufungue tu nafsi yako, nikuletee hao mabibie uwaone, au ni wake wenza, kwa sababu sasa hivi majukumu yako wewe ushakuwa mzee, Lazima kidogo akusaidie vikazi vidogo vidogo hivi. Wewe unashirikiana nao, unasemaje kuhusu hilo mama?
Sasa mimi mume wangu sina pingamizi. Madamu ushawafungisha na ndoa kabisa, walete tu, mimi nitawakaribisha. Sina la ziada.
Asante sana mke wangu. Yaani hapo mimi ndo kwa maana nakupendaga mke wangu.
Haya mume wangu.
Swadakta. Mambo yamekuwa kama hivyo bwana. Sawa sawa. Hodi hapa.
Karibu.
Bibie.
Naam.
Upo mke wangu?
Nipo karibu.
Haya, piteni piteni mabibi wangu.
Odi tena.
Wageni, karibuni, karibuni.
Salamu alaikum.
Walaikum salam. Karibuni, pita huku.
Sasa Allahu Akbar. Mke wangu.
Naam.
Sasa wale wageni wale wakiweza ndio hawa.
Hawa ndio wake wenzangu.
Elo ndo hawa hawa.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Sasa huyu ndo biwa, baada ya kutoka bi wewe nikaoa huyu bi wa pili, na huyu ndo bi wa tatu, na huyu ndo nikazaa naye kitoto kimoja chetu hichi hapo hicho. Ndio maana nikasema siwezi kukaa tu juu kwa juu, hata wenyewe nilikuwa nishawaambia, kasema nitakwenda kuambia kwa bi mkubwa wenu kwa mje muone, kwa sababu niko na bi mkubwa. Na nyinyi ni wanawake wangu, najua na wote siwezi kuwakataa kwa sababu si nimewaoa. Lakini nashukuru alhamdulillah tuko na katoto chetu kadogo haka. Lakini bi mdogo bado hajapata mtoto. Huu ndo wa mwisho. Kwa nataka muote nyinyi mwe kitu hichi.
Kimoja.
Sawa jamani.
Sawa.
Karibuni wenzangu, nyumba ni kuvumilia na bora heshima ndio kitu cha maana. Karibuni sana, nawakaribisha na mko free saa yoyote, tutembeleaneni.
Asante bi mkubwa kwa mawaidha yako, tumeshukuru.
Hata mimi nashukuru na kuongelea heshima tutakupatia kama bibi wa kwanza.
Ila ni kama mshajuana kama hivi. Nashukuru sana kwa sababu hii ndoa bila kufahamiana kuna leo na kesho. Kwanza ndugu zetu usingekosa kumjua. Sasa angekuwa usingemtambua. Mimi kama kashakuja hapa nafikiri ushamjua vizuri sana. Nafikiri unanielewa bi mkubwa.
Na mimi sasa nimefurahi, nimeshukuru nikisikia kuwa tutakaa kitu kimoja na tutaheshimiana. Wacha niwaandalie kitu kidogo,
Sisi tuko sawa mama.
Usijisumbue, sisi tuko sawa.
hata maji tu.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Wenzangu nyi bado wadogo, wacheni
Asante.
Mama kaa tu.
niwape maji.
Shukran.
Tumeshukuru.
Haya, sasa napenda nikikaa chini, alafu nataka niwajue kwa majina yenu.
Haya bi mkubwa, mimi naitwa Mwamvua Mputo.
Haya, na huyu mrembo wetu mdogo aitwa nani?
Mama, mi naitwa Mwanne ama Mwafo.
Mi nimefurahi sana na kuja kwenu hapa nimefurahia sana kwa sababu ni vigumu sana kupata wenzako wadogo eti wanakubali tu haraka haraka kuja kukuona. Na mimi ndo ninaitwa Halima Mputo.
Basi mimi nishafurahi, mimi mshajuana. Mimi sina la ziada sana. Cha msingi tu nataka niingie kibaruani kwa sababu time ishaenda sasa hivi. Nitaka tu nifanye shortcut kuja kuelekezeni kwa bi mkubwa hapa. Au mnasemaje wake zangu?
Hata sisi tumeshukuru, na sisi pia wacheni tuwai, tuna shughuli ndogo ndogo zinafaa tufanye.
Aya.
Kwani mwaishi pamoja?
Kila mtu ana kwake.
Mashallah. Karibuni.
Asante.
Asante.
Aya.
Twende baba, tutakuja kwa mama mkubwa.
Haya, Halima, kwaheri.
Ngoja basi. Baba siwasindikize.
Haya mwanne.
Bwana wasindikize mama.
Mwenzangu, umeona mke mkubwa? Ati kaeni nikawatayarishie.
Nimemwona. Niwaandalie chai.
Anataka tuua.
Anaandalia nini? Atakutoa. Ndo tena tumwachie bwana Katuni.
Hey! Hatumuachi. Ati kaeni nikawaandalia, ati kwa sababu yeye ndo mke mkubwa atakipatapata.
Swaiba. Umeona nyumba yake? Yaani bonge la TV, kabati kochi. Sisi ndo tunaweka kwenye mabonde kuinama.
Yule kibriti ngoma tu. Wewe unafikiri Mputo ana pesa za kununua zile vitu? Yule mwanamke ndo ananunua, na kwa taarifa yake atatoka yeye, mimi nitaingia.
Aha. Kwani si mimi? Mama, yani ndo tunabaniana hapo hapo.
Ewe, kumbe na we pia umo mwenzangu. Sasa atakayemng'oa yule ndiye atakayeingia. Sasa hapa nguva mapana.
Kama we nguvu wa mapana basi mimi hapa mwenzangu mti wa mapera, yani wapanda akiteleza akishuka.
Halo!
Hey.
Atakiona cha moto huyo.
Karibuni, karibuni. Karibuni wenzangu. Karibuni ndani.
Hakuna cha karibu mama.
Hata tuingie.
Mbona msiingie?
Tumemkuta mume wetu.
Tumemkuta mume wetu.
Yupo. Mme wetu yupo.
Tunaomba kusema naye
Bado nina mazungumzo na yeye.
Hata sisi tuna mazungumzo.
Wacheni nimalize naye kisha atawafuata kwenu.
hapa leo mpaka kieleweke.
Yaani hivi ashinde kwako mchana, usiku.
Zamu yangu ni zamu yangu, ni zamu
Hatujakataa.
Hatujakataa,
yangu.
Yeah, hatujakataa.
hatujakataa. Zamu yako hawezi shinda kwako mchana, aje tena usiku.
Mchana na usiku. Ya kwetu mchana
Kulikoni tena?
Mchana aonekana, hapana,
ako kwako, usiku ako
Ngoja ngojeni bwana.
haiwezekani.
Wewe uenda wapi?
Yaani uzuri tumekupata.
Kulikoni? Kulikoni tena?
Aha, wewe ndio ulikuwa tunakutaka.
Uenda wapi wewe? Uenda wapi? Bado tuna
Wewe njoo, njoo, njoo.
Mbona mnagombana?
mazungumzo.
Unasubiri.
Ngoje.
Wewe bado unasubiri.
Ngoja, hebu ngoja.
Ngoja.
Hebu ngoja, ngojeni jamani.
Tulia, tulia,
Oh.
Hebu ngojeni jamani.
tulia.
Ngoja basi nivae viatu.
Tulia, tulia.
Ngoja basi nivae viatu.
Huu ndio uke wenza ninaousikiaga huu.
Mpe viatu, mpe viatu, mpe viatu, mpe viatu.
Hebu ngoja.
Leo
Alhamdulillah.
Ndo vaa.
vaa, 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 vaa.
Huu ndio uke wenza.
Jamani, ngoja kwanza tatizo ni nini jamani?
Utavaa, vaa, vaa. Vaa, vaa viatu.
Hakuna tatizo, tuende ujuu.
La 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 la.
Vaa, vaa, vaa viatu.
Ujuu ndio hivyo.
Ndio utavaa.
Sasa
Utavaa.
Nani tuende.
Twende.
jamani, tatizo ni nini jamani?
Mwanamume kama mtoto.
Twende, twende.
Leo mwanamume anafanywa kama mtoto.
Twende.
Sasa tatizo ni nini?
Leo utakitambua, twende.
Ngoja yeni.
Wewe twende.
Ushinde kwake.
Twende, twende, twende. Twende, twende.
Kulikoni sasa jamani?
Ndio hivi naenda.
Hebu ngojeni.
Hatutakubali.
Kwani ngojeni, tatizo ni nini?
Tatizo sio usiku kwake, mchana kwake, leo mchana kwangu.
Sasa mnataka ngoja mchana.
Ati kwako?
Kwangu.
Hata mimi kwangu
Hebu ngoja,
Hakuna.
bwana.
hebu ngoja.
Mungu wangu utanikoma wewe.
Hapana. Nani?
Hata ni wangu.
Hebu ngoja.
Ni wangu, ni wangu.
Hebu ngoja, ngoja.
Ni wangu, ni wangu, ni wangu.
Hebu nisikizeni, ngoja nisikizeni. Sasa hata kwa hata kwa huyu.
Kwangu, unaenda kwangu.
Ngoja nini?
Kwangu.
Alhamdulillah. Huu ndio uke wenza. Hata sina la kusema. Mungu nistiri.
Mama, yani hivyo mimi ndo nilivyokuambia. Sasa nataka ushauri kwako, si itakuwaje?
Itakuwa tu kwa sababu nishawaita tayari.
Hamna shida.
Karibuni, karibuni. Hey.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Subhanallah. Hivi ndio unaishi na wake zako hivi?
Mama, yani hivyo ndo wanavyoishi hawa wanawake zangu. Ulivyowaona hivyo ndo hapo hivyo hivyo.
Subhanallah. Hawa ndio wake zako. Na hivyo ndio vile mnaishi na wao, kama wanaweza kujifanya hivi mbele yangu, na je mkiwa peke yenu inakuwaje?
Yaani mama, hapa hakuna kitu ameacha. Unavyoona hivyo, hiyo ndo tabia yao hivyo hawa wanawake zangu. Hata sielewi, sijui wanawake hao wamepata sijui na balaa gani sijui kwenye hii ndoa. Yaani mama najuta kabisa kwa wanawake watatu wote wanavyonisumbua hivi.
Wala usijutie, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na zaidi ya wake watatu. Lakini wao wanawake unaambiwa wana vitimbi. Na usijutie, wewe endelea kukaa nao vizuri, vitimbi zao ukiona wakifanya, ebu wewe chukua nafasi yako utoke nje. Baada ya hapo utarudi kama hasira zao zimeisha. Lakini mi nimeshangaa sana na kuhurumia sana kijana yangu. Lakini fanya subira. Kila kitu ina mwanzo na mwisho, na unaambiwa subira, unaomba na wepesi ndani yake insha Allah.
Sasa mama, hivi hapa kweli kuna wepesi hapa? Hebu angalia jinsi wanavyojifanya hivi.
Jamani, kama mnafanyia huyu kijana hivi mbele yangu, eh? Kuweni na utulivu na mjue wewe uliolewa ndoa, wewe uliolewa bibi mkubwa, wewe kwanza ndio inafaa uwe na mapenzi na hawa ni wadogo zako. Hawa sasa ni madada zako. Alivyooa wa kwanza wewe na akamuoa wa pili na watatu, inabidi muelewane, mumpe kazi nyepesi. Mnajua mkiwa hivyo vile mnajifanya na waona mnajifanya hivi bila hata heshima na adabu, mnampa huyu bwana kutokuwa na wepesi, hata riziki haiwezi kuingia ndani ya nyumba.
Kweli mama.
Sasa mimi nashangaa wakati zama yenye tuko nayo hii, mwanamume mmoja ataoa wanawake 50. Nyinyi watatu tu hamwezi kuelewana, inabidi muelewane. Sasa huyu kijana wangu anaweza ona aongeze wa pili, Aongeze mke mwingine, labda muwe wane ndio mtapendana wawili wawili. Kama nyinyi watatu hamuwezi kupendana, atawaongezea mke mwingine.
Sasa mama anasema utabidi waongezee wanne. Mimi hata wanne hata sitaki. Hawa tu bora mimi niwaache.
Hey, mama wangu, tuko chini ya miguu yako mume wangu,
Hey. Sasa umeona?
Tusamee, tusamee.
tusamehe. Tusamehe, hatutarudia tena.
Umeona hiyo?
Hao walokuja kuingilia hao ndio waleta balaa.
Ona watu, ona mtoto venye anatoshana ya Rabbi. Angalia mtoto anavyotoshana.
Tusamee.
Samahani, tusamee mama, tusaidie,
Tusamehe.
Hata mtoto analia.
tusamee.
Tusamehe.
Mimi hapana.
Tusamehe, tumekubali
Tusamee.
Hivi wataka kuniua mama bure.
tutarekebisha. Tusamehe. Tusamehe mama, tuko chini ya miguu yako.
Madamu wamekuomba msamaha, na msamaha ni kitu Allah subhanahu wa ta'ala ameboresha. Mtu mwema ni yule mwenye kukumbuka msamaha, na wewe huwezi kukataa msamaha yao, kwa sababu sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu mambo mengi, lakini tukirudi kwake kumuomba msamaha anatusamehe. Mi niko ikiwa tena watarudia makosa, utanifuata tu mimi, alafu turekebishe.
Mama, tuko chini ya miguu yako. Na tumeshukuru sana na tunaona tutajirekebisha, maana saa hizi mambo na nyumba ni ngumu na kupata anayekustiri pia si rahisi. Na wewe pia tunakuomba msamaha kilichotendeka mbele yako.
Mimi sina neno, lakini kitu kingine tena nimeona kwenu, fanyeni ibada. Mfanye ibada, mswali kwa wakati wake, na huyu mume msimbane sana. Yeye amewasamee na mimi pia nimewasamee, na waombea Mwenyezi Mungu awapatie nguvu, awapatie hikma, mtii mume wenu. Na unajua nyumba ikiwa na umeweka Mwenyezi Mungu mbele kwa swala, Allah analeta baraka ndani yake.
Amen.
Mubadilike watoto wangu, mbadilike, mchunge. Ona vile mmefanya, Bwana amekonda, hata anakaa kama mnakaa kama hamumlishi. Kwanza we bibi mkubwa, inafaa kabisa wewe ndio muangalie mume wako, ndio hawa wengine wafate wewe. Hawa sasa ni madada zako, hawa ni madada zako. Makosa ikipatikana tena, wewe ndio nitakuita, si nitaita hawa. Hawa bado ni wadogo. Muangalie mume wako na wenzako hawa. Madamu si amewawekea zamu, siku ya zamu yako unaangalia mume, na wewe pia siku ya zamu yako unafanya haraka haraka, unalisha watoto, uangalie mume, muangalie mume wenu.